Ruto kama anataka kudeal na slums, akuje kwanza amalize slums za Kibera, za city zote Kenya, ndio aende huko rural. That way mpaka tufike America. We had Obama, who was just a senator and a first time senator. He became the president of the Republic of United States, USA. Na yeye ndiye amekuwa president mzuri kuliko hata wao wengine wenye walikuwa wamekuanga kwa cabinet na vice president. So we have Sifuna, na Sifuna ndio wetu ambao tuna support leo hii. Nasikia naysayers wanasema ya kwamba Sifuna alisema ati Mluhya hawezi panda na kuku kwa ghorofa 12. Nyinyi ni Wakenya hapa, nataka kuwauliza. Mimi kwetu ni huko Homa Bay. Kama akili yangu tu ni mzuri, mimi niko mtu na akili timamu. Niwache boma yangu na makuku na mang'ombe, niende kwa ile town yetu ya Homa Bay nikae kwa ghorofa 12. Hata kama inalipwa 1,000, naweza fanya kitu kama hiyo? Am I really insane? Nitoke kwa boma yangu, niwache kuku na mang'ombe, ati niende niishi kwa ghorofa 12, hata kama itakuwa inalipwa 1,000, nitaweza? So Sifuna is right when he is saying that we don't need houses in the rural areas. Kama Ruto anataka kumaliza slums, akuje amalize hapa kwanza Kibera, aende Mathare amalize, aingie Kibera na aingie huko Korogocho amalize kwanza. This is the reason why we are not supporting Ruto. Ruto came with a narrative of hustlers. Alikuja na narrative ambayo ilikuwa inaongelea dynasty against the hustlers. What is he doing now? Ni nini anafanya saizi? Maisha imekuwa ngumu, anatuambia anatujengea mabarabara. Mabarabara saizi wa mama wetu wenye wanauza kuku, wanauza omena, wanauza mboga, hata hawezi afford pikipiki. Hawezi hata afford gari. Saizi wanatembea mamiguu. Alafu Ruto anatuambia anatujengea mabarabara. Kwa hiyo mabarabara nani atatumia? Aya, Kukola anatuambia ati they are supporting Ruto because Ruto is building roads. Ni president mgani hajai jenga barabara hii Kenya? Hata kwetu Nyanza naweza taja manjia kaa 10 zenye Uhuru mwenyewe alijenga. Unasikiza? Forget about Sifuna. Tutakuambia sababu gani Sifuna hajakuwa president.
Wachana na Ruto.
So the issue of roads are null and void.
Wachana na Ruto.
The issues za masoko ni null and void. Huwezi tuambia
Information. Order, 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 order. Order, order.
To show what the government should do to wananchi than kupiga vile vitu vya
Ongea tu Kiswahili wewe.
Number one, the government and the head of state should
A minute, a minute. Bado. Question ama information? Question.
Niko na swali moja tu. Niko na swali moja.
Tulia.
Huyu muungwana amesema ile affordable housing tumejenga ama ile nini tumepeana kwa wananchi sio solution. I would expect him to give us policy alternative on how we should do it better.
Asante.
I was very clear.
Endelea.
I was very clear. Nilisema hapa hivi after kusema that ya kwamba Ruto kama anataka kudeal na slums, akuje kwanza amalize slums za Kibera, za city zote Kenya, ndio aende huko rural. That's what we need. Amalizane na slums kwanza in the capital and in the cities, sio huko rural area.
Give him time.
Huko tunachunga kuku na tunachunga ng'ombe, hatuwezi kuishi ghorofa ya 12.
Haya.
Nikupe information.
Information, uko na information?
Yes.
Oh, information. Information is allowed. Ngoja mzee.
Fine.
Kama yeye atakubali.
Tulia.
Sawa, fine.
Tulia.
Umeongea ukasema wewe ni wa Homa Bay na Homa Bay mko na priorities.
Mwalimu please. Achana naye, achana naye bana. Ongea.
Kama sisi watu wa Western, our priority is not housing.
Yes.
Our priority in Western is income, not housing.
Exactly.
So badala ya housing, tengeneza manufacturing, fungua viwanda and so watu wapate pesa kwa mfuko wajijengee.
Yes. Thank you.
Asante.
That is fine.
Order, order. Order. Nataka tuende hivi kabla hajaendelea.
Kuna maswali yameulizwa na kuna wengine walibeba mkono wako na maswali. Wewe uliza swali lake la mwisho, alafu na utajibu hizo zote.
Niko na swali pia.
Ni mbili. Haya.
Mimi naitwa Maina Njuguna.
Ha? Swali. Uko na swali? Haya, order, order, order. Oibo.
Bunge power.
Sawa.
So, mimi naitwa Maina Njuguna, nimetoka Nyeri. So, niko na swali moja. Swali ni wewe umesema ma president hawajenga barabara. Mimi nataka nikuambie kitu moja.
Ni swali.
Tulie, si ni swali, ni swali inakuja ina form of najaribu ku explain.
Okay. Okay.
Speaker, tulia. So wewe umetuambia kwamba Ruto kwanza umekubaliana na affordable housing. Umesema amejenga rural areas instead of urban centers, si ndio?
Which is not priority.
Ako sawa, si ndio? Number two, the only president ambaye amejenga barabara mingi Kenya as we speak right from independence. Uko na simu? So ni William Ruto.
The rest a lie.
Wale mapresident wengine wale wa kabila, wale wanatoka huko kwetu, walijenga huko kwao Nyeri, sijui wapi wapi. Lakini Ruto amekuja akaona ya kwamba Kenya ni kubwa.
That is total
Order, oh, boss.
So mimi tulia.
nonsense.
Mimi swali yangu ni wewe huoni kama President William Ruto ni a national leader? Wewe unataka mtu mkabila?
Is
That is the question.
Asante.
thank you.
Asante, asante. Order! Order, order. Order, members, order. Order. Hawezi jibu hizo maswali zote mara moja. Ngoja kidogo. Hawezi jibu maswali zote mara moja. Wacha ajibu hizo ndio umuulize.
Nataka kujibu member.
Wacha ujibu, ajibu ndio umuulize. Haya, jibu hizo.
Mimi ni mzaliwa wa Homa Bay na naishi hapa Nairobi na naenda nyumbani.
Tulia.
So nataka kujibu member ya kwamba maneno ya kusema ati Ruto ndiye amejenga barabara mingi ama mrefu kushinda mapresident zote ni null and void, ni uongo.
Endelea, endelea, endelea.
Sababu yangu ni hii. Kuko barabara ya kutoka kwetu Homa Bay ikienda Kisumu, kutoka Homa Bay ikienda Mbita, haikuwahi na Ruto. Unasikiza? So hizo ni swali za upuzi.
Maswali na decorum bana.
Nataka kuongea kama Mjaluo Mkenya. I leave that. Nataka kuongea kama Mjaluo Mkenya sasa. Tumeambiwa ati tunajengewa mabarabara ndio sababu tu support Ruto. Hiyo sitaki, ningetumia sikuwa nataka kutumia language mbaya. Wacha niongee, hata kwanza mshaanza kuniconfuse. Nataka kuongea kama Mjaluo Mkenya. Mbadi amekuwa akitupigia kelele ya kwamba anatuambia hawezi fanya kazi na Wakikuyu. Kwanza I want to inform Mbadi, Mbadi is not a Luo. Mbadi is a Suba. And a Suba cannot speak on our behalf. Reason is this. Amekuja akatuambia ati Oginga Odinga na Kenyatta walikosana juu ya ukabila. Let me inform you, Mbadi. Makosa katikati ya Oginga na Kenyatta ilikuwa between the Western and the Eastern Cold War. It was never about the tribal thing. And I want to inform you, Mr. Mbadi, kama unaongelea watu wamebetray sisi kama Wajaluo, tutaanza na Lwanda Magere ambaye alibetray Wajaluo.
Wajua, hebu kidogo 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 kidogo, order members. Wajua wewe wakati ngoja, order, order member, order. Order member, pana order. Tulia, tulia.
We will talk all this thing. We are answering Mbadi.
Wakati ulikuwa huko hakuna mwenye alikuwa.
Mbadi ndiye alileta ukabila, is a cabinet minister.
Tulia bwana. Tulia bwana. Wakati ile.